Saliu. Mwamuzi kameza filimbi ile. Gwalala. Grayson Gerard Gwalala. Kapembeni kule, jaribu shuti la chini chini ile. Wanatangulia Coastal Union. Mpira ulionekana kama unakwenda nje hivi, kama masiara masiara hivi, mpira ambao haukuwa na hatari yoyote. Kimaajabu maajabu tu, mpira moja kwa moja unakwenda nyavuni, wakitangulia Coastal Union. Watu wakienda kucheza pembeni kule, kwi kwi kwi. Goalkeeper haamini, alipambana nao Grayson Gerard Gwalala akamwekea Bertrand Kumfo, mpira uko unakwenda taratibu kama unakwenda nje hivi, kumbe umeenda pembezoni kule anakotagia kuku, na Coastal Union wakitangulia. Sindo Sopu Ndala Akaminko kajitengenezea mwenyewe Akaminko. James Akaminko anawarejesha Azam FC mchezoni, akiwanyanyua mashabiki wa Azam FC ambao walikuwa wametulia tuli kwa dakika zaidi ya 50. Kama walivyofungwa Azam nje ya 18, shuti ambalo kama aliendi hivi, goli lile lile upande ule ule wa kaskazini, maeneo yale yale, upande ule ule wa kushoto mwa golikipa alikofungwa golikipa nambari 1 wa Komoro Alhamada, ndio anafungwa golikipa nambari 2 wa Komoro Mahamudu Mroiville. Alitaidi kuchumpa Isali Undala, piga mpira mrefu umefika Nado. Nado anatupukiza ndani kule kwa Dube, imetengwa ile. Yaya Zaid, kijana wa Magomeni Mwembe Chai, Yaya bin Zaid akiutumbukiza moja kwa moja nyavuni. Alikunjuka mithili anagonga voli ile ile kwa kwakwa, na wenyewe wameenda kucheza kule kule upande ule ule. Pigwa ndefu huku kwa Idi Suleiman Ali Nado, akachekecha ikachekecheka. Prince Mpumelelo Dube akamtengea ile Yaya bin Zaid, akaweka mpira nyavuni moja kwa moja. Voli moja matata sana, mpira unakwenda nyavuni na kumwacha Mahamudu Mroiville hana la kufanya. Angefanyaje tena? Kumlaumu pale utamtia lawama za bure. Tenje tena ambao umetumia undava hapo. Sospita Bajana jaribu shuti la mbali kule, goli la namna gani linafungwa hapa Azam Complex. Hamadi Maji Mengi, moja ya goli bora kabisa tunalishuhudia hapo kwenye dimba hili la Azam Complex. Haikutegemewa kama angeweza kupiga kwa kiwango kile, haikutegemewa kama angekuwa na maamuzi hayo, wala haikufikiriwa kama ana nguvu kwa kiasi hicho. Hamadi Rajabu Maji Mengi anawarudisha Coastal Union Mangushi, vijana kutoka barabara 11 Ngamiani Tanga. Shuti linakwenda moja kwa moja nyavuni. Amejitahidi kadri alivyoweza kuruka pamoja na kimo chake kirefu, lakini wapi, mpira umeenda moja kwa moja nyavuni. 2-2. Kisikia kombora basi ujue ndio kama hili. Mbali sana alipokea mpira ule akajitengea na kutengeneza vizuri, akamchungulia golikipa alipokaa, vipimo vyake vikawa viko sawa kabisa.
Aliangalia mara moja, alinyanyua kichwa kile, pogundua tu jambo lile, basi shughuli ikabadilika. Piga mashine kweli kweli, maji mengi. Isandala unaweka kwa Msindo, Msindo anatumbukiza ndani kule, anakataa, bado nafasi ile kwa Azam. Jioni Azam anarudi mchezoni mwishoni kabisa, wachezaji wakienda kulala naye chini golikipa kwamba tuendelee tu kulala, kama ni ishu ya kulala tumekuja kukupa support, tuendelee kulala. Kama kweli kulala ni kutamu, basi na walale. Furaha imekuwa kubwa, hakuna anayeamini, sio Hashimu Ibi wala Thabiti Zakaria wala sio wa timu. Pascal Gaudence Msindo ilipigwa kichwa kile, ikawa ni back pass, ikamkuta Idd Suleiman Ali Nado, mfalme wa Ndondo Cup ambaye ameamua kucheza Premier League sasa, anauweka kwenye nyavu. Mahamudu Mroivili kalala we, mwishoni kapata kampani ya kulala na mambo yamebadilika. Hii ndio soka la Tanzania, hii ndio NBC Premier League, hii ndio ligi kuu ya Tanzania. Mpira hauishi mpaka huo umekwisha kabisa. Nado akisema amewamaliza kabisa.